Ni vipi nitasombera mti ule wa jirani, kulichuma nalo pera ambalo nalitamani. Pera kubwa ja mpira lanivutia usoni, pera nalo limeiva natamani kulichuma. Natamani kulichuma lazidi kunivutia, ni nani nitamtuma aweze kuniletea? Mbona nijishike tamaa, pera nikiliwazia, pera nalo limeiva natamani kulichuma. Kila siku naliona lanifanya kufikiri, nami nimelipenda sana, kulila niko tayari. Wallahi nitakazana nilichume kwa kiburi, pela nalo limeiva natamani kulichuma. Kwa jirani kuna kuta, vipi nitalifikia? Natamani kulipata, ningali mwenye tamaa, nikipata sitajuta, bali nitafurahia. Pera nalo limeiva, natamani kulichuma. Kwa muda najilaumu, mbona sina mikakati, tajika za ilhamu, sitaki tena kuketi. Kwa hivyo tanilazimu nisipoteze wakati, pera nalo limeiva, natamani kulichuma. Jirani naye mkali, hataki kunisikia, vyovyote kwa kila hali nitazidi kumwambia. Kheri ajue ukweli kuliko kumuibia, pera nalo limeiva natamani kulichuma. Jambo lipi nitafanya na pera laniduwaza, mwenyewe amenionya, sitaki kumchokoza, na tayari ashamanya, sababu nimemweleza. Pera nalo limeiva, natamani kulichuma. Tamati sasa natua, itabidi kutulia. Kwa sasa nimeamua kuweza kumsikia, bure nitajililia, mwishowe nitaumia. Pera nalo limeiva, natamani kulichuma. Ni shairi lake Lionel Asena Vidonyi akiwa Kitale, Kenya. Lakabu yake Malenga Kitongojini. Mghani Sefu Makanyila nikiwa Kibiti, Tanzania. Shukran.